Naam, bwana, habari ambayo imetufikia hivi punde ni kumuhusu Harmonize. Harmonize bwana, tunafahamu kabisa kwamba hii ilikuwa inaelekea wiki ya tatu tokea alivyoondoka Tanzania. Unakumbuka kwamba Konde Boy bwana aliondoka Tanzania mnamo ilikuwa ni mwezi huu mwanzoni kabisa, nadhani kwenye tarehe 1-2 ndipo Harmonize alikuwa ameondoka Tanzania na alienda Canada kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Alikuwa na show kule nne katika majimbo manne tofauti tofauti. Alianza Toronto, akaenda Edmonton na pamoja na sehemu nyingine huko Canada kwa show nne. Lakini pia alipofika tu ni kwamba kabla hajaanza kufanya show hata moja alishoot video, then baada ya hapo moja kwa moja tukamwona akaanza show ya kwanza pale pale mjini Toronto, then akafanya tena show ya pili, akafanya show ya tatu, then tukamwona akiwa yuko studio, akaja akamalizia show ya mwisho Edmonton, and then baada ya hapo tukamwona tena akiwa na shuti baada ya kuombwa kolabo na msanii kutoka huko Canada ambaye huyu ni msanii wa Raga Dancehall. So huyu jamaa bwana, baada ya kufanya kazi na Harmonize, Harmonize sasa hivi nadhani alikuwa ameshamaliza, ameclear kila kitu. Kwa hiyo bwana, ulikuwa ni muda wa yeye kurudi Tanzania, na watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana Konde mbona harudi Tanzania, siku zinazidi kwenda, kuna nini? Mara tukawa tunamuona akiwa yuko wakati anashuti, tukamwona yuko na warembo wengine na nini. Wadau wakaanza kusema kwamba bwana Poshi anashindwa kuplay part yake bwana, amrudishe Konde Bongo, maana watu walikuwa wanadai kwamba mji ulikuwa kama umeanza kupoa kwa sababu zile mbwembwe za Harmonize na Poshi na nini zilikuwa kama vile watu walishaanza kuzimiss. So at the end of the day ni kwamba wadau wengi sana walikuwa wana shauku ya kumuona Konde akirudi Bongo, na hiyo ndo habari ambayo leo tuko nayo hapa, ni kwamba Harmonize bwana, tumepata notification kuhusiana na safari ya Harmonize kutoka kule Canada na anarudi Tanzania. So hopefully kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bwana, siku ya kesho, kesho itakuwa ni siku ya Thursday, yani Alhamisi, basi Harmonize atakuwa ameshatua Tanzania haraka iwezekanavyo. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi hapa tumepata hiyo habari, na Harmonize mwenyewe pia ameshaanza kupost katika mitandao yake ya kijamii akiwa anaonyesha kwamba yuko tayari, yuko Toronto Airport, International Airport ya huko Toronto, mji mkuu wa Canada, kwa ajili ya kubook flight kurudi Tanzania. Msikilize hapa.
Bumbo clock. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Miss my ladies so much. Miss my people so much. Miss everything about Tanzania. Thank you so much, Canada. Been nice having me. But you know what? I'm coming home. I'm coming home. See you next time. See you when you see me, Canada, right? You've been too good to me. And I do appreciate that. See you.
Yeah, so Harmonize hapo alikuwa anaongea Kiingereza, lakini maana yake ni kwamba alikuwa amemisi sana mpenzi wake, amemiss pia watu wake huko Tanzania. Anawashukuru watu wa Canada kwa kumpa upendo, walikuwa ni watu wema kwake na wataonana tena next time. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri, ame have fun huko Canada, lakini sasa ulikuwa ni muda wa yeye kurudi nyumbani, na akawa anaimba kabisa huo wimbo wa I'm coming home kwamba anarudi nyumbani. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ametupa notification kuhusiana na sasa ni muda wa yeye muda umewadia wa yeye kurudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. So basically ni kwamba Harmonize amekaa Canada kwa muda wa siku 18. Siku 18. Yaani zingeongezeka kama siku 3 mbele ingekuwa tayari ni siku 21 ambazo ni sasa na wiki 3, almost mwezi kasoro wiki moja. Yaani kwamba jamaa alikuwepo huko kwa muda mrefu sana. Lakini sasa ameamua kugeuza Na ni jambo la heri sana. So hapo kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kurudi kwa Harmonize, safari ya Harmonize kurudi Tanzania, Dar es Salaam. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, hii ni habari njema kwa wadau wa Konde Music Worldwide, Konde Gang na mashabiki wa Harmonize na Bongo Flava kwa ujumla. Kijana ameshamaliza kazi ambazo alienda kuzifanya nchini Canada, sasa ni muda wa yeye kurudi Tanzania. Habari hii imetufikia baada ya Harmonize kuposti na kuwajulisha mashabiki zake kwamba yuko safarini kurudi, maana alionekana akiposti video akiwa yupo Maple Leaf Lounge Toronto Airport na akiwa ameshika mabegi pamoja na tiketi zake za ndege kwa ajili ya kurudi Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna peji nyingine hapa amesema kwamba bwana Konde anarudi Bongo sasa hivi kazi wanayo. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, watu wanashauku Konde arudi na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile nadhani habari ya kwanza kabisa baada tu ya Harmonize kutua Bongo ni yeye mwenyewe, nadhani anaweza akatupa hiyo habari moja kwa moja, au aidha mpenzi wake bibie Poshy Queen atatupa habari hiyo. Bwana, unajua kabisa kwamba imebakia kama wiki hivi, panapo majaliwa tuingie mwezi unaofuata, mwezi wa 10, na tunafahamu kabisa kwamba mwezi Oktoba huo ndo birthday ya Poshy. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kwamba piga huo garagaza, lakini still lazima Harmonize atawahi kurudi kwa ajili ya maandalizi ya mambo mengine ya kimziki, lakini pia tunafahamu kwamba mwezi ujao Oktoba ni mwezi ambao ni birthday ya mpenzi wake huyo Poshy Queen. Kwa lazima tulikuwa tunajua kabisa kwamba Oktoba haitofika, lazima jamaa atarudi kutoka Canada, na hicho ndo kitu ambacho kweli kimetokea. So big up sana kwake Harmonize, amepeperusha bendera huko Canada. Show zote ambazo amezifanya zilikuwa alhamdulillah, hazikuwa show mbaya. Show zilikuwa poa kwa sababu watu wengi sana walijitokeza kwa ajili ya kumpa support, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana, tumemwona kule Canada amepata ushirikiano wa hali ya juu na mpaka kuna mpaka wasanii wamemuomba collab, which means kwamba hiyo ni kwa kizungu wanaita ni notoriety, yani kama vile watu wamemnotice huko Canada watu walikuwa wana notice kabisa kwamba okay, kuna msanii au miongoni mwa wasanii wakali kutoka Tanzania au kutoka Afrika yupo hapa. Kwa hiyo watu wakaanza kusogea karibu kwa ajili ya kufanya naye kazi. So hopefully tutapata video ya You Better Go, moja kati ya video ambazo tunahisi kwamba ndo katika zile video mbili ambazo Harmonize ameshoot Canada, ukiachana ile collab na msanii wa dancehall, tunajua kwamba alivyofika tu alikuwa na shoot, which means kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Konde Boy amesha shoot video ya ngoma ya You Better Go. Kwa hiyo atakavyorudi obviously hatupoteza muda, lazima ataachia hiyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa mwezi huu hapa Harmonize hajaachia project hata moja. Aliachia project sita mwezi Agasti, lakini mwezi huu alikuwa yuko busy huko Canada, hajaachia ngoma hata moja wala video hata moja. Kwa hiyo akirudi ndani ya hii wiki nadhani atajitahidi kucompensate hiyo time na ataachia project yoyote ili kwa ajili ya wadau kuenjoy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.